Kuhusiana sasa na miaka 45 iliyopita nini tumefanya? Chuo hiki mwaka 79 kilipoanzishwa kilianza na kozi moja tu inaitwa stashahada ya juu ya mipango mikoa. Lakini leo hii chuo hiki kina jumla ya kozi 35 ambazo inatoa, na hizo kozi zote zimejielekeza kwenye masuala ya mipango. Kama ambavyo nimesema awali, hiki chuo kimepewa majukumu matatu, lakini yote yamejielekeza kwenye masuala ya mipango ya maendeleo. Kwa maana hiyo sasa chuo kimekuwa kikiandaa wataalamu mahiri kabisa kwenye masuala ya mipango ya maendeleo ambao sasa hivi wanachangia kwa kiwango kikubwa kwenye mipango ya taifa na mipango ya mashirika mbalimbali, na hivyo nchi inaendelea. Moja kati ya sababu au mchango wa chuo ni kutoa wataalamu wake wazuri. Chuo vile vile wakati kinaanza kilianza kwa kufundisha wanafunzi 13 peke yake, hiyo mwaka 79. Lakini hivi tunavyoongea leo chuo kina jumla ya wanafunzi 15,000. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa. Lakini chuo kilipoanza kilianza kwenye tawi moja tu, yani senta moja tu. Lakini hivi tunavyoongea chuo kiko Dodoma ambako ndio makao makuu ya chuo, lakini vile vile chuo kipo Mwanza. Pale Dodoma tuna jumla ya wanafunzi 11,000 na Mwanza tuna jumla ya wanafunzi 4,000. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa utaona chuo kimefanya. Wakati chuo kinaanza kilikuwa kina walimu 14 peke yake. Lakini leo tuna jumla ya walimu zaidi ya 250. Kwa hiyo utaona pia chuo kimefanya maendeleo makubwa. Kwenye upande wa tafiti, chuo kimefanya tafiti nyingi, lakini kubwa za kujivunia ni tafiti ambayo tumeifanya kwa kushirikiana na wenzetu wa shirika la kimataifa la maendeleo, yani UNDP. Wenyewe tumefanya nao tafiti kubwa sana ya masuala ya kupunguza umaskini kwenye maeneo ya kanda ya Ziwa. Hiyo tafiti tumeifanya vizuri na ilikuwa na gharama ya zaidi ya dola milioni 3. Imekwenda vizuri. Lakini vile vile chuo tumefanya utafiti na wenzetu wa European Union. Hiyo tafiti imekuwa na gharama ya thamani ya jumla zaidi ya milioni 2 kwenye masuala ya mazingira, hasa hasa katika maeneo ya ukanda wa kati wa Tanzania, yani Dodoma na Singida. Kama inavyofahamika, Dodoma na Singida kidogo ni kukame, na hivyo ule ukame umekuwa ukiathiri shughuli kuu ya uchumi maeneo yale ambayo ni shughuli ya kilimo. Kwa hiyo kupitia utafiti huu umetoa matokeo kwamba pamoja na shughuli ya kilimo ambayo pia tulitoa matokeo kwamba inatakiwa ifanywe kulingana na hali halisi ya lile eneo, badala ya kuendelea kulima mazao ambayo yanahitaji mvua nyingi, maji mengi kama mahindi, lakini vile vile tumeshauri wakulima walime mazao yanastahimili ukame kama mtama. Kwa hiyo imesaidia kweli kwenye kupunguza umaskini na kukabiliana na mabadiliko tabia nchi. Lakini vile vile chuo kimekuwa kikifanya miradi ya masuala ya mazingira na miradi mbalimbali kwenye nchi ambayo kimsingi imechangia kutoa elimu na kupunguza umaskini.